Habari kubwa mchana huu hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mkutano wa kilele wa G7 unafungua pazia nchini Italia. Viongozi wakuu wa kundi la mataifa tajiri yanayotawaliwa kidemokrasia G7 yamekusanyika nchini Italia kwa mkutano wa kilele wa siku 3 unaoanza kwenye mkoa wa kusini mwa Italia wa Apulia. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni anaingia kwenye mkutano wa kilele wa G7 akiwa ameimarishwa na matokeo mazuri katika uchaguzi wa Ulaya siku ya Jumapili iliyopita. Mbali na Italia, G7 inajumuisha mataifa ya Marekani, Kanada, Japani, Ufaransa, Uingereza pamoja na Ujerumani pamoja na Umoja wa Ulaya. Rais wa Marekani amewasili Italia siku ya jana jioni kushiriki mkutano huo utakaotawala na ajenda za kuisaidia Ukraine kivita dhidi ya Urusi pamoja na juhudi za kutafuta mkataba wa kusitisha mapigano kwenye ukanda wa Gaza. Ikulu ya Marekani imesema Rais Joe Biden pamoja na Rais Zelensky wa Ukraine watatia saini mkataba wa usalama kati ya nchi hizo mbili wakati viongozi hao watakapokutana pembezoni mwa mkutano huo wa kilele wa G7. Mataifa hayo saba pia yatajadili utaratibu wa kutumia zaidi ya dola bilioni 260 za mali ya Urusi iliyozuiliwa nje ya nchi hiyo tangu kuzuka kwa vita Februari mwaka wa 2022 kwa ajili ya kuisaidia Ukraine. Tayari mkataba wa awali wa kutumia dola bilioni 50 za mali hizo za Urusi kuisaidia Ukraine umeafikiwa saa chache tu kabla ya kuanzishwa kwa mkutano wa G7. Wanasema suala la Ukraine liko juu katika ajenda ya mataifa saba ya magharibi yanayotoa msaada muhimu wa kifedha pamoja na silaha kwa Kiev. Rais wa Ukraine anatarajiwa kushiriki katika mjadala hiyo mjini Pagura. Anahitaji silaha za masafa marefu zaidi, risasi pamoja na mifumo zaidi ya ulinzi ya anga. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz tayari ameahidi kushughulikia upatikanaji wa mifumo zaidi ya ulinzi wa anga kutoka katika mataifa G7 na kwingineko. Kufikia sasa, baadhi ya mataifa ya Ulaya yaliyo na mifumo ya ulinzi wa makombora ya Priority kwa mfano, yamekuwa yakisita kutoa mifumo hiyo kwa Ukraine. Mataifa ya G7 hayakubaliani juu ya kupeleka askari wa magharibi nchini Ukraine, ingawa Ufaransa pamoja na Uingereza ziko tayari kutuma wakufunzi na washauri nchini Ujerumani. Marekani na Italia zinapinga vikali hatua hiyo. Olaf Scholz anataka kufikia ahadi madhubuti za ujenzi mpya wa Ukraine baada ya vita. Mataifa saba ya mkutano huo wa Umoja wa Ulaya wanataka kukubaliana kuipatia Ukraine dola bilioni 50 za ziada. Pesa hizo zitachukuliwa kama tu ni mkopo wa pamoja ambao baadaye utalipwa pole pole na mapato yatokanayo na mali za serikali ya Urusi zilizozuiliwa. Njia ya kumaliza vita pia inajadiliwa hapo. Hatimaye baadhi ya wakuu wa nchi na serikali ya G7 watasafiri siku ya Jumamosi hadi Uswizi kwa mkutano mwingine wa kimataifa wa amani ulioandaliwa na Ukraine, lakini Urusi haitashiriki. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea huko, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Russia imeshambulia mji alikozaliwa rais wa Ukraine. Rais wa Ukraine Zelensky amesema kwamba mashambulizi ya anga ya Russia yamepiga mji alikozaliwa kusini mwa Ukraine siku ya jana na kuua takribani watu 8 na wengine 21 kujeruhiwa. Rais huyo alionyesha video iliyochukuliwa na idara ya huduma dharura ikimwonyesha mtu akiwa amebebwa kwenye machela pamoja na maafisa wa zimamoto, huku moshi ukifuka kutoka kwenye majengo yaliyoharibiwa. Miongoni walioharibiwa ni pamoja na jengo la ofisi ya ghorofa. Anakuambia wakati huo huo, maafisa katika eneo la Belgorod Russia wamesema kwamba makombora ya Ukraini yameua mtu mmoja na kujeruhi wengine watatu. Gavana katika mkoa huo amesema kupitia mtandao wa Telegram kwamba shambulio hilo limefanyika katika mji wa Shebekino ambako uko karibu na mpaka wa Ukraine. Mashambulizi hayo pia yaliharibu majengo pamoja na makazi ya watu. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba kamishna wa UM amesema kwamba wananchi wa Korea Kaskazini wanataabika.
Kamishna mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa ametoa tathmini kuhusu hali ya Korea Kaskazini siku ya jana, muongo mmoja tu baada ya ripoti ya kina kuendeleza hali halisi ya unyanyasaji mkubwa na unaoenea nchini humo. Leo hii Korea Kaskazini ni nchi iliyotengwa na ulimwengu, Volker Turk amewaambia mkutano maalum wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambao balozi wa Korea Kaskazini hakuhudhuria. Amesema kwamba hali ya kushangaza na kuchukiwa ndani ya DPPRK ambapo maisha ya kila siku ya watu ni magumu na hakuna matumaini. DPPKR ni kifupi cha jina rasmi la Korea Kaskazini, yaani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea. Turki ameonyesha wasiwasi wake kuhusu udhibiti mkali wa serikali pamoja na mienendo ya raia wake pamoja na uwezo wao wa kuondoka nchini humo. Wakati hayo yakiwa yanaendelea kule, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa waziri mkuu wa China ameanza ziara nchini New Zealand. Waziri mkuu wa China amewasili nchini New Zealand kuanza ziara ya nadra kwenye taifa hilo ambalo ni mshirika wake wa karibu miongoni mwa mataifa ya kidemokrasia yanayoegemea maadili ya nchi za Magharibi. Alialikwa kwa shamra shamra kwenye uwanja wa ndege wa mji mkuu wa nchi hiyo na anatarajiwa baadaye leo hii kufanya mazungumzo na waziri mkuu wa New Zealand na kisha kushiriki nyadhifa ya heshima ya chakula cha jioni. Ajenda ya juu ya ziara ya waziri huyo ni masuala ya kibiashara katika au wakati Beijing inalenga kutuliza wasiwasi wa mataifa ya kanda ya kusini mwa bahari ya Pasifiki kutokana na kutanuka kwa ushawishi wa nguvu za kijeshi nchini China. Waziri huyo ambaye ni kiongozi wa pili wa nguvu za madaraka nchini China atazitembelea pia Australia pamoja na Malaysia katika safari yake hiyo ya nchi za nje ya siku 6. Na kule Sudani, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba azimio la kupinga mizingiro katika mji wa Al-Fashir kupigiwa kura. Baraza la Umoja wa Mataifa linatarajiwa leo hii kulipigia kura azimio lililotayarishwa na Uingereza linalotaka kufikia mwisho wa mazungumzo na mizingiro ya mji wa Al-Fashir uliopo kwenye mkoa wa Darfur kaskazini mwa nchi ya Sudani. Mji huo umezingirwa na vikosi vya wanamgambo wa RSF vinavyopigana na jeshi la Sudani kuwania madaraka ya nchi hiyo. Rasimu ya azimio hilo ambayo shirika la habari la Reuters imeiona inatoa mwito pia wa kusitisha mara moja mapigano, kukomesha makabiliano ndani na kwenye viunga vya mji huo pamoja na kuondoka kwa wapiganaji wote wanaotishia usalama wa raia. Uingereza imependekeza kura hiyo ipigwe leo hii mchana. Azimio lenyewe linahitaji angalau kura 9 za kuliunga mkono na bila kuwepo kura ya turufu ya kulipinga kutoka miongoni mwa nchi 5 wanachama wa kudumu katika Baraza la Usalama. Na kule Kongo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa takribani watu 80 wamekufa baada ya boti kuzama mtoni. Wanakuambia zaidi ya watu 80 wamekufa katika ajali ya boti iliyotokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo yametangazwa na ikulu ya nchi hiyo jioni jana. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisi hiyo, wanasema boti iliyobeba mamia ya watu ilizama kwenye mto Kongo unaokatisha katika jimbo la Mai Ndombele. Felix Tshisekedi amesema kwamba amefadhaishwa na mkasa huo na kuamuru uchunguzi ufanyike kubaini chanzo cha ajali hiyo. Duru kutoka katika nchi hiyo zinasema ajali hiyo ilihusisha boti mbili, moja ikiwa njiani kuelekea katika mji mkuu wa Kinshasa. Boti hiyo ilipata hitilafu ya injini na ilizama baada ya kugongwa na boti nyingine. Ajali za boti hutokea mara kwa mara nchini Kongo kutokana na nyingi kupakia kupindukia uwezo na matengenezo kuwa ya duni na sheria dhaifu za kusimamia uendeshaji wa vyombo vya majini.